Habari, ni kukaribishe kufuatilia na kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa, na ili uwe wa kwanza basi unagusa alama kengele alafu una turn on notification ili pale tu ambapo utapandisha taarifa yoyote kuhusiana na michezo, burudani, lakini taarifa za kitaifa, basi huwa wa kwanza kuzipata. Na kwa siku ya leo nimekuletea story kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club, na hii ni baada ya jana kupoteza mchezo dhidi ya Wydad. Na tukumbuke mchezo ambao Simba anapoteza ni mchezo wa tatu katika kundi lake, akiwa ameshacheza michezo mitatu na akiwa anashikilia akiwa na alama mbili mkiani kabisa. Na mchezo wa kwanza alicheza dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kumalizika kwa draw kumalizika kwa draw, lakini mchezo mwingine akacheza na Jwaneng Galaxy na mchezo huo ukimalizika pia kwa draw, lakini jana akicheza na Wydad pale nchini Morocco na kumalizika mchezo huu kwa kufungwa goli moja. Pengine labda mashabiki na wapenzi wa Simba wanaweza wakasema ni figisu kwa sababu zilitokea kuanzia mwanzo kubadilisha uwanja, lakini mambo ndio yakawa hivyo jana kupoteza mchezo mwingine dhidi ya Wydad pale nchini Morocco. Na mchezo huu ulichezwa na dakika 90, lakini dakika za mwishoni kabisa za nyongeza ndizo zilizotumika kumuua Simba Sports Club. Na yote hayo kocha Benchika yeye akaja akazungumza, na yale aliyozungumza naomba ni anukuu ni kusemee tu ambayo aliyazungumza. Na aliyozungumza ni kwamba yote yaliyotokea hapa yatakwenda kutupa usahihi na maandalizi mazuri ya mchezo ujao. Eneo tulilokuwa bora tutakwenda kuongeza ili kuimarika zaidi, na kwenye mapungufu tutakwenda kurekebisha. Hayo yalikuwa ni maneno ya kocha Benchika baada ya mchezo wa jana kumalizika, na ameyazungumza hayo, na tutegemee labda mchezo ambao unafuata watakuwa nyumbani, wanaweza wakafanya lolote. Lakini sasa baadaye akaja akaibuka afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmedy Ally, na yeye akasema ya kwake na kuandika haya. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed anasema kwamba Wydad watasema yote wakija Dar es Salaam kwenye mchezo wa marudiano. Kwenye kilele cha ubora wetu tunapoteza mchezo. Kazi nzuri wachezaji wetu, mmepambana na kuvuja jasho kwa ajili ya timu yetu, lakini dakika za nyongeza zimekuwa katili kwetu. Hatima yetu ipo mikononi mwetu. Disemba 19 tunamkaribisha Wydad kwenye tanuri la moto Benjamin Mkapa. Tutakachomfanya tunajua sisi. Hayo ni maneno ya msemaji wa klabu ya Simba Sports Ahmedy Ally, na akizungumzia mchezo wa marudiano dhidi ya Wydad na kwamba akiwapongeza wachezaji kucheza mchezo bora, lakini dakika za mwisho zimekuwa katili na wameonyesha performance ambayo walikuwa hawajaitegemea. Hayo ndio ambayo yamejiri katika timu ya Simba Sports Club, na taarifa hiyo tumekuwekea, lakini ni kushauri tu usubscribe, kulike na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi naitwa Ian Charles.